Knowledge is king. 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 Knowledge is
Okay, kwa majina naitwa Collins Maclister Msala Ingosi na natoka place za kule Kawangware. Okay, Ungwaro tu ni mashughuli za hapa na pale ndo zinaendelea huko. Hii ni Museum of Kenya, iko hapa Westlands, na kulingana na job yangu mi ni handler hapa hivi. Na handle nyoka, nyoka za sumu, nyoka hazina sumu, yeah, na identification. Watu wengi huwa wanachukulia kazi ya nyoka ni kama kazi ya uchawi nini, but mi nilikuwa inspired tu na msee akaja akani introduce kwa hizi vitu, lakini moyo tu ikakuja ikapenda. Okay, the more nafanya hii kazi unapata watu wengi, okay, watu wananichukulia kivingine uchawi, watu wananichukulia kivingine, sijui nimeingia kwa group ya sijui watu wa nini, but mi hii kazi nafanya paka na feel ni kama siku hizi nafanya na passion. Watu wengi huchukulia nyoka tu ni vitu vingine, but hawa nyoka ni wako na muhimu pia kwa ecosystem kama kwa ukulima. Hawa nyama husaidia sana. So si tuko hapa ni kama tuna work under KWS, so ku prevent maisha ya wanyama, pia tuseme kama kufanya watu waelewe nyoka ziko na sumu na zenye hazina, at least ita improve life standard ya wanyama na pia binadamu. Kama ni in case of snake bite, tuko na antivenom. In case nimepata nyoka mahali ama nimeitiwa nyoka mahali, itabidi nijipange kikamilifu, kwa maana mimi najua nafanya nini. So itabidi nibebe, kama ni spitting cobra, itabidi nivae glove, nini specs, ambapo isinitemee kwa macho. Na kama ni nyoka ambapo ni ya sumu, itabidi nitembee pia na grab sticks ama na hook stick na cage ama bag ya kuweka ule mnyama. Sisi hapa kama hapa museum, hapa Snake Park, tunaweza itwa nyoka kama kule kwa boma ya mtu. Mara nyingi hao nyoka huwa tunawaleta hapa. Kama tumepata nyoka ambayo ni mgonjwa, ndio mara nyingi huwa tunamweka. Yule ako health huwa tunaenda tunamrelease kwa wild. Mara nyingi mi hupost vitu kwa Facebook. Mara mingi unaweza pata mtu amecomment ananiambia, kama unatoka Western Kenya, Western Kenya watu ni wachawi. So ni kama hii ni vitu unatoa kutoka kwa watu wa kwenyu. Ama unapata mara mingi mtu anakuvunja moyo, anakuambia ni kazi gani umetafuta nini. Lakini kuna wengine unapata mtu anakuambia, kijana, hii ni kazi watu wengi hawajafanya. So at least tia bidii ututie pia morale, pia hata sisi tupate kupata kazi kaa hii. Kwa wenye wanatamani kufanya kuhandle nyoka ni fresh pia, cause ni muhimu. Ni muhimu tuseme kama hii place, hii Kenya mzima kuna nyoka. Kwa bahari tu peke yake ndio hakuna nyoka Mombasa, lakini Kenya mzima kuna nyoka. So at least kama youth fulani wa mtaa fulani angekuwa anajua kuhusu mambo na nyoka, alafu makosa itokee nyoka ipatikane hata kwa shamba yao, anaweza deal na huyo mnyama bila hata kuconsult my experts. At least anajua kitu. Kama vile nilianza hapo mwanzo, nilikuwa inspired na mtu akawa amenibembeleza sana, tafadhali kuja, naona ni kama unaweza kuwa na courage. Okay, kuenda ikawa mwanzo ulikuwa mgumu, na nilienda kutrainiwa Mombasa katika Bioken Snake Farm under Roy and Taylor, ambapo alinifunza mambo mengi. Alianza kunifunza na kufuga chakula ya wanyama kwanza, akanifunza mambo na identification, akanifunza majina ya nyoka, kwenda pale ndio akanifunza handling. Kunifunza handling nikajua kushika nyoka, kwanza pale kushika nyoka nini nini, kumilk nyoka, na kuanza kuguide pia. Kumilk nyoka, sisi huita milking. Milking ni kutoa nyoka sumu. Tunamtoa sumu ili ile sumu inatengeneza antivenom in case mtu ameumwa na nyoka. Yeah, antivenom. Sasa antivenom, okay, in Kenya mimi sijaisikia kuna mahali mtu amenunua antivenom. So mara mingi wale wenye wametoa nyoka sumu huwa wanafanya kusaidia wale ambao wameumwa na sumu. So mara nyingi sisi ndio hutoa ile nyoka sumu, alafu tunapeleka South Africa, inatoka huko ikiwa dawa. Most poisonous snake in Kenya ni Black Mamba. Black Mamba nitasema si Kenya peke yake, in the world iko top 5 most venomous snake. Okay, kwangu mimi uoga hakuna, ilipotea yote. So mara nyingi mimi nikienda kuhandle nyoka huwa na soma kwanza akili. Juu nikirespect ule mnyama, pia ule mnyama atani respect, so tutaogopana. Tukiogopana inakuwa rahisi kushika. Lakini nikienda pale na hamaki, itabidi kama hata niuma, basi itabidi Nimuue, lakini sasa hiyo kwetu hatujafunzwa kitu kama hicho. Ni either nimshike tu akiwa vizuri, at least hata nimesave maisha ule mnyama. Okay, mtu wa kwanza mi naweza gotea na mwenye naweza shukuru sana kunifunza hii kazi ni Royan Taylor. Mtu wa pili ni Boniface Momanyi ambapo ndio manager wa Biochem Snake Farm. Alafu na father yangu namgotea sana na mabeshte zangu kule nje na wenye walini like Facebook, wenye walini nini pia nitashukuru pia mlinitia morale. Nimefeel fresh sana kukutana na DJ Boyie. Nitaambia mafans wake DJ Boyie ni mtu wa maana sana cause at least hapa naona kuna place amenifikisha, na hii information najua itafikia pia maboi wengine wenye hata hawakuwa wanajua kitu kama hiki na pia watu wengine.
Knowledge is king. Knowledge is king.
Okay, mimi kile mimi naweza ambia kama mayouth wengine vile mimi naweza fanya kama mimi mwenyewe. Okay, unajua hii story ya mambo na condom nini, si uchukuliwe ni kama ni kitu ya ujinga ama nini. By the way, but inatusave si kama youths. Kwa sababu sahii hata pengine ningekuwa na watoto wawili, watatu ama wanne ambapo ingeni affect sana kwa life yangu pia. Mimi nikipata dem na condom, kama mtu mwingine angemchukulia kama malaya ama nini, ama vile watu wengine wanaweza mchukulia kwa ubaya. Mimi by the way naona ni kama ni dem anajipenda, pia anapenda mtu mwenye, unaelewa?